Tunajua kwa sababu upo, tunajua kwa sababu wewe unatuhudumia, tunajua kwa sababu matendo yako makuu yanaonekana kila kunapoitwa leo. Upendo wako ulio wa pekee sana wenye makusudi, Mungu tunauona, tunaona ajabu zako, tunaona utendaji wako ndani ya mioyo yetu. Unatuthibitishia kuwa kwamba wewe Mungu upo, unathibitika Mungu kwa matendo ambayo unayafanya, matendo ambayo unayatenda kwa ajili ya maisha yetu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu, tunakupenda, tunakuinulia mikono yetu juu. Bwana wa mabwana, vinywa vyetu vinanena sifa zako, zinanena sifa zako Mungu wa rehema, katika uwezo wa mamlaka wa uhalisia ambao unatokana na wewe Bwana Baba Mtakatifu, uponyaji kwa ajili ya watu wako mmoja baada ya mwingine, majeraha Baba yaliyoko ndani ya mioyo yao na katika nafsi, roho zao ukapate kuwaganga misukosuko ya kila namna ambayo imekuwa juu yao Bwana, katika familia, mtu mmoja mmoja. Mungu wetu uliye hai Baba, uweza wako na mamlaka katika utoshelevu ambao ni wako, katika matendo ambayo ni yako, Mungu wa rehema, neema yako ya kutosha tunatamani kuiona kila kunakoitwa leo. Asubuhi ya leo tumepaza sauti zetu kwako, kila mmoja amenena, amekueleza, amekwambia, na wewe Mungu umejua zile shida, unaelewa Mungu wa rehema kwa nini anakuhitaji kwa viwango hivyo. Bwana, kila jaribu ambalo liko mbele yetu, Mungu wa rehema, Baba, tazama mkono wako wenye nguvu ukapate kugusa katika kila eneo lililokataliwa, katika kila eneo ambalo imekuwa ni msiba, katika kila eneo ambalo limekuwa ni mateso, katika kila eneo ambalo limekuwa ni aibu. Bwana wa mabwana, tunatamani kuona familia za wacha Mungu zinapanda viwango vinavyotokana na baraka ambazo zinatoka kwako na ahadi ambazo umetuahidia. Wewe ndiye unayetupa kibali cha kuingia na kutoka kila kunakoitwa leo, Mungu wa rehema, usiku na mchana, Baba, katika masaa yote mkono wako uko juu yetu. Wewe ndiye unayetulinda na kututunza. Mungu, tunatamani hayo yaendelee. Zaidi ya yote, igeuze mioyo yetu ikapate kukutumikia wewe kwa viwango vya juu vya mapenzi na makusudi yako uliokusudia, kwa sababu tunaishi chini ya jua katika misuko.